Ametutendea asubuhi ya leo. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, acha niseme nimeokoka, nampenda Bwana. Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Amenilinda wiki nzima, amekuwa pamoja nami. Nimeona mkono wake ukiwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ninafurahi kusimama mbele zenu asubuhi ya leo nikiwaletea neno la Mungu kwa sababu Mungu hakika amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo inafaa tumshukuru Mungu kwa sababu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujatendewa, kama ni mimi ninaona amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tutapata neno la Mungu kuhusu mwenye haki kuhifadhiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki kuhifadhiwa na Bwana. Tunapata neno katika kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 6. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa wao na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati Yusufu alikuwa ameuzwa katika nchi ya Misri, na sasa ndugu zake wamekuja kwa sababu ya njaa, na wamemkuta huko Misri, na baba yao ameaga na amebaki na ndugu zake, na ikawa sasa Yusufu na ndugu zake wameaga, sasa kizazi chao ndicho kimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kukakuja mfalme au Farao ambaye hakumjua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona wana wa Israeli wakakuwa kizazi hiki kikawa cha kuongezeka, kikazidi sana, hiyo nchi ikawa imejaa wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wamejaa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalia, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena kukitokea vita. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena tukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakakwea wasimamizi, sorry, basi wakaweka wasimamizi juu yao na watesi, wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji kuwekea akiba Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyoteswa ndivyo walivyoongezeka na zaidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa chungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba.
Kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli wamezidi kukua, wameongezeka sana katika nchi ya Misri, na sasa mfalme aliyekalia kiti wakati huu Farao ameona hawa watu wamezidi sana, wamekuwa sana, wameongezeka sana. Sasa akasema na tuwaendee kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akafanya mpango ya kwamba wawatese wana wa Israeli, na wakawa wanateswa, wakawa ndio wanatengeneza matofali, ndio wanafanya kazi zote za mashamba, wanawafanyisha kazi zote ngumu, wakateseka, wakawa wakali kwao, na wana wa Israeli wakateseka sana, lakini wakazidi kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakazidi kuongezeka, wakazidi kuwa na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba hapo tukiendelea ya kwamba mfalme wa Misri sasa akaona hawa watu wamezidi sana, wako na nguvu zaidi, watachukua nchi yetu, na hata wakati utakapotokea vita, yani watakuwa upande huo mwingine. Bwana Yesu asifiwe, wa adui zetu. Na sasa wakafanya mpango wa watesi, na mfalme akasema ya kwamba hapo chini ya kwamba watoto watakaozaliwa wanaume wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Watakaokuwa wakizalisha wanawake wa Ibrania wawaue watoto wanaume watakaozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wale wazalishaji badala waue hawa watoto waliwahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme akaona bado wanazaliwa, bado wanazidi kukua, bado wanaongezeka. Akaona hapana, sasa wacha watupwe mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanawake watoto wahifadhiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba hawa wazalishaji walikuwa wacha Mungu, hawakukubali kuwaua hawa watoto wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Walikataa, na walipoitwa wakasema huwa wanajifungua hata kama hatujawafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walimjua Mungu, kwa sababu walimuogopa Mungu, na wakajua hao hawawezi fanya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anaweza kuhifadhi watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli waliteswa, wakateseka, lakini Mungu akazidi kuwakuza na njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa watu ambao wana nguvu, wakawa watu wa kuogopwa, hata kama hiyo nchi haikuwa yao, wakawa wanaogopwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, ni kwa sababu alikuwa pamoja. Kwa tunaona Ibrahimu alikuwa mcha Mungu na alikuwa baba yao, na kwa hivyo kwa kusikia sauti ya Mungu, Mungu alimwambia kwamba atamuongezeka, atakuwa kama mavumbi ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hii agano aliyoagana na Ibrahimu analitimiza, kwa sababu wana wa Israeli wanazidi kukua, wanazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaogopwa na watu kwa kuzidi sana, kwa kuongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunaona hata mfalme anawaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na wanajaribu vile watakavyowamaliza, lakini Mungu anazidi kuwahifadhi. Kwa hivyo nasi asubuhi ya leo tukiwa watu wa kumcha Mungu, watu wa kumtegemea Mungu, watu wa kusikia sauti ya Mungu, watu wa kutii sheria zake, Mungu atatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatatuachilia mabaya atumalize. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu atakuja na kutuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alihifadhi hawa watoto uzao wa Ibrahimu, kwa sababu alisema ya kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha akuwe Mungu wetu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ushikilie huyu Mungu awe Mungu wako hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuhangaika, kuyumbayumba, umshikilie na yeye atakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikubali kuenenda, Ibrahimu alikubali kuenenda na Mungu, Isaka akakubali kuenenda na Mungu, Yakobo akakubali kuenenda na Mungu, hata Mungu na yeye sasa anakubali kuenenda na uzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye ataenenda na wewe, ataenenda na watoto wako, atakumbuka vile ulivyomtegemea, atakumbuka vile ulivyomuita, atakumbuka uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni tumtegemee Mungu, tumngojee Mungu, tushikilie sheria zake, tutii sauti yake. Anapokuambia fanya, unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana atakuhifadhi kila wakati, wakati unapomuita, wakati uko katika matatizo, Bwana atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mstari wa Kutoka 3 mstari wa kwanza. Basi huyu Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Mungu akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba wakati watoto walipoambiwa ya kwamba wanaume wauawe, hapa ndipo Musa naye alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa wakati huo, na tunaona Musa akihifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mama yake alimficha kwa miezi 3 na akaona sasa hawezi mficha tena, na akampeleka mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Akamweka kwa kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona akichukuliwa na binti ya mfalme, anamchukua, anamlea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu huhifadhi watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba hata Mungu wakati hata kama hujazaliwa, Mungu huwa anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa anajua utakuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Musa alihifadhiwa wakati ule kwa sababu Mungu alikuwa na sababu ya kuwa atahifadhi, atawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona si ati ya kwamba Musa, tunaona alitoroka mahali pale, pahali alilelewa, nyumba ya mfalme, kwa sababu alikuwa amemuua mtu, na tunaona akipotea na kwenda kwa Yethro. Bwana Yesu asifiwe. Pahali aliangalia kundi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa mchungaji mahali pale, akawa anachunga kondoo. Na tunaona ya kwamba Mungu anamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulikuwa umefanya nini hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
Majina magani, haujalishi watu wanakuona namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza tumia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe, kukuhifadhi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Musa mahali hapa analisha kundi la Yethro, na sasa ametokezea mlimani mwa Bwana, amefika mahali hapa na anaona kijito kinateketea. Akaona na hiki kijiti kinateketea, lakini ai sioni kikiteketea, lakini naona moto, lakini ai sioni kikiteketea. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona wacha nigeuke nione haya maono ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maono haya makubwa. Na akaachana na kundi la kondoo, akaona wacha sasa nione. Fikra zake zikawa hapo. Sasa anataka kuona ni nini kinaendelea. Fikra zake zote ziko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa mahali pale akaambiwa avue viatu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali amesimama mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi asubuhi ya leo sisi tumeitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka uvue mambo ambayo umebeba yote. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa vua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mambo ambayo umebeba, Mungu anataka uiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Uavue yote, ndio Mungu akubali kuenenda na wewe, ndio Bwana apelekane na wewe, ndio Bwana akuhifadhi, ndio Bwana akushike mkono, ndio Bwana akubali kuingia ndani na apate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka umgeukie. Bwana Yesu asifiwe. Si kumgeukia hivi kidogo, anataka ugeuke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona Musa hakugeuka kidogo, aliachana na kondoo. Sasa akaona, wacha nitazame, wacha niyaone sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu anataka ugeuke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Umgeukie kabisa. Si ati uko kwa dunia na bado uko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndarenda utaranĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kama ni yeye ni yeye, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anataka umshikilie kama ni yeye ni yeye. Kama ni kumtegemea, umtegemee yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Bwana akupiganie, na ili Bwana akuhifadhi, na ili Bwana akuongoze, lazima ugeuke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na nginya ũgarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Uachane na hiyo mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumwabudu, mwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumwimbia, mwimbie yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbie kama utamwimbia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka mtu ambaye anaachilia, mtu ambaye anawachana na mambo ya dunia, mtu ambaye hageuki na kuona na nimeacha. Anataka mtu ambaye anageuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Uachane na mambo ambayo yataweza kukutoa katika wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, na ndio Bwana tuhifadhi, lazima tuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende na njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimshikilia Mungu, ukimtegemea Mungu, ataweza kukuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wapelelezi waliotumwa na Yoshua wakapeleleze nchi. Wakati walipoenda kupeleleza, hakika Mungu aliwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Alimtumia Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuacha waangamizwe. Alitumia Rahabu hata kama alikuwa kahaba, na akawaficha kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona na sisi Mungu atatuma chochote kuhifadhi Maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza tumia chochote, anaweza tumia hata mlevi. Hakuna mtu hawezi tumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitumaniwa, wacha kusema huyu ni mlevi. Kwa nini unataka Mungu akutumie mtu mkubwa ama mtu mwenye anaonekana kweli ni mtu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutumia njia zote na Mungu hutumia mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa naenda kanisani na nikakutana na mlevi. Huyo mlevi akaniambia, "Kwa nini unaenda hiyo kanisa? Si hata hii ni kanisa. Wachana na hiyo kanisa unaenda nayo." Nikasema huyu mlevi na yeye ametoka wapi? Na hakika nilitoka hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza tumiwa hata mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndio nimekuwa nikifikiria na huyo mlevi alikuwa ananiambia nini? Aliniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuja na nikatoka kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia mtu yoyote, kwa sababu Musa alitumiwa. Mungu alipokumbuka agano aliyoahidiania na Ibrahimu, akasikia mateso ya wana wa Israeli na akatuma Musa awatoe katika nchi ya ambayo waliteseka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Akawatumania, akasikia kilio chao, akasikia mateso yao, akaona sasa ni wakati wa kuwatoa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hatatuachilia, Bwana atatuokoa, Bwana atatuotoa katika utumwa, kwa sababu tunamjua, kwa sababu tunamkimbilia yeye, kwa sababu tunamtegemea yeye. Yeye Bwana atakuwa wa kutuhifadhi, atakuwa wa kutuokoa, atakuwa wa kutupigania, hatatuachilia tuangamie, kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Wakakuwa wakubwa, wakazidi kuongezeka, na sisi tutazidi kuongezeka. Watu wakatakuwa wakikuja kwetu na kutuuliza, Mungu huyu ni mgani? Kwa sababu tunamtegemea, kwa sababu tunamngojea yeye, kwa sababu tunamtumainia yeye. Tutazidi kukua, uzao wetu utazidi kuongezeka nguvu. Tukimtegemea huyu Mungu atatubariki, tukisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakumbuka agano aliloagania na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka uzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona akimwambia utakuwa baba wa mataifa, na anampea mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mawazo yako sio hiyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza niwazia mabaya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale Mungu anakusudia kunifanyia, utaogopa na useme na huyu mtu na ndio anakuwa mbaya. Bado Mungu anambariki. Bwana Yesu asifiwe. Atanibariki kwa sababu ninamtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu watakuona namna gani. Haijalishi watu watasema wewe ni wa namna gani, unakaa namna gani. Huyu mtu ni maskini na bado anashikilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumshikilia. Kuna wakati atakuja kusema nataka kumuona huyu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli waliteseka, si ati kwa sababu Ibrahimu hakuwa anaenenda na njia za Mungu, na Mungu hakuachilia haya mateso kama hajui. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka yani watu waone ukuu wake, vile alivyo mkuu na vile alivyo mwema na vile anavyojali watu wake na vile anavyohifadhi watu wake na vile anavyojali watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa watu hawakuisha, walizidi Mstari wa pili, 28 verse 2. Na Bwana hizi na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia sauti ya Bwana, ukikubali Mungu akutumie, Mungu ukimpa nafasi ya maisha yako aingie ndani, ukubali kusikia sauti yake, ukubali kuhifadhi mausia yake, ukubali kutembea na yeye, ukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna baraka atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Atakubariki mjini, atakubariki mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uzao wako utakuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wakuikao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atakubariki kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alimbariki Ibrahimu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utabarikiwa kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Uondokapo, urudipo. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, kwa kila jambo Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu wa kukopesha wengine, kwa sababu Mungu atakuwa amekubariki, atakuwa amekuinua, atakuwa amekuongezea zaidi, umeongezeka zaidi, watoto wako wamezaana zaidi, umeongezeka zaidi. Ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukishikilia huyu Mungu, tumngojee huyu Mungu, tumtazamie huyu Mungu, hatutaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni letu tumtegemee Mungu, tumngojee Mungu, tushikilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pata neno lingine katika kitabu cha Isaia 3:10. Waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Waambie wenye haki watakuwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watakula matunda ya matendo yao. Kwa hivyo matendo yako yakiwa mema, utakulia hiyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yakiwa mabaya, utafanya nini? Utachukia peke yako kwa sababu ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakulia matendo yako. Kwa hivyo ni yako ung'ang'ane, uwe mwenye haki, ukulie matendo yako mema. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya kumcha Mungu, matendo ya kumtegemea Mungu, kuenenda na njia zake, Kushikilia njia zake, kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utakulia matendo yako mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Mungu hakumwachilia Danieli. Mungu hakumwachilia Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hatakuachilia. Huwezi mtegemea Mungu, huwezi mngojea Mungu na akuachilie. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni letu tujiachilie kwa Mungu. Kila jambo tunalolifanya tuachane na mambo ya kuturudisha nyuma, tujiachilie kwa Mungu, tushikilie hii imani, kwa sababu kuna siku tutakulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tusimame, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu atusaidie kukaa.